Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka vizuri kuhusiana na sakata la Mpina, namna ambavyo alikuwa ametolewa bungeni kule, licha ya kwamba sababu inaonyesha ni kwamba alikuwa anaongea uongo na licha ya kuonekana hivyo basi bunge likaamua kufanya kikao chake na kisha kuweza kumtoa bungeni na kumsimamisha kwa takriban vikao 15. Sasa siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo Luhaga Mpina alikuwa amefika mahakamani kwa ajili ya kuweza kuendelea na ile kesi yake ya kikatiba ambayo alifungua dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzake wawili. Sasa habari yenyewe ipo hivi. Mawakili wa mbunge wa Kisesa wa Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina wamejibu hoja za pingamizi la serikali katika kesi ya kikatiba aliyoifungua dhidi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wenzake wawili kuwa pingamizi hilo halina mashiko na wakaiomba mahakama itupilie mbali. Katika kesi hiyo ya kikatiba, Mpina anapinga bunge na utaratibu uliotumika kumpa adhabu ya kumsimamisha kuhudhuria vikao 15 vya bunge hilo kwa tuhuma za kusema uongo dhidi ya waziri wa kilimo. Alipewa adhabu hiyo Juni 24, 2024 baada ya kamati ya kudumu ya bunge ya haki, maadili na madaraka kuwasilisha ripoti yake kuhusu tuhuma alizozitoa Mpina dhidi ya waziri wa kilimo Hussein Bashe kukiuka sheria katika utoaji wa vibali na uagizaji sukari nje ya nchi. Kamati hiyo iliyopewa jukumu la kupitia ushahidi wa Mpina katika ripoti yake ilidai tuhuma za Mpina dhidi ya waziri wa kilimo hazikuwa na ukweli, ndipo bunge chini ya uongozi wa spika baada ya kujadili likapitisha adhabu hiyo dhidi ya Mpina. Hata hivyo, Mpina hakukubaliana na uamuzi huo, ndipo akafungua kesi ya kikatiba dhidi ya spika wa bunge, waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali. Katika kesi hiyo, Mpina anapinga utaratibu uliotumika kumpa adhabu hiyo, akidai aligubikwa na kasoro mbalimbali ikiwa ni pamoja na kutopewa haki ya kusikilizwa kabla ya kupitishwa uamuzi huo. Pamoja na nafuu nyingine, pia anaiomba mahakama hiyo iamuru alipwe stahiki zake kwa kipindi chote atakachokuwa nje ya bunge hilo. Hata hivyo, serikali imemwekea pingamizi la awali dhidi ya spika huyo na kesi hiyo, ikiomba mahakama isisikilize kesi hiyo ya Mpina pamoja na spika Tulia. Katika pingamizi hilo lililosikilizwa jana Jumanne Septemba 24, 2024 na Jaji Awamu Mbwaga anayeiwakilisha kesi hiyo kuanzia majira ya saa 4:40 asubuhi mpaka saa 2:30 usiku, serikali imetoa sababu tatu kupinga kesi hiyo kusikilizwa. Katika sababu ya kwanza, serikali ikidai mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo kwa kuwa bunge chini ya kanuni zake za kudumu lina mamlaka ya kusimamisha mbunge, hivyo lilifanya kilicho ndani ya mamlaka yake. Sababu ya pili, serikali ikidai alikuwa na nafuu mbadala alizopaswa kuzitumia kwanza kabla ya kufungua kesi ya kikatiba, ambazo ni kuwasilisha kwa spika malalamiko yake kwa maandishi au kufungua shauri la mapitio la mahakama. Sababu ya tatu, ili Mpina amemuunganisha mdaawa asiyehusika waziri wa kilimo, kwani katika kesi hiyo hakuna sababu ya madai dhidi ya wala nafuu ambazo Mpina anaziomba dhidi yake, na ikaiomba mahakama iondolewe katika kesi hiyo. Wakati wa usikilizwaji huo, jopo la mawakili wa serikali liliongozwa na wakili wa serikali mkuu Hang Changa akishirikiana na wakili wa serikali mkuu Obadia Kamea na wakili wa serikali mwandamizi Edwin Webiro, wote wakiwa ni wasikilizaji na wawakilishi wa serikali. Mawakili hao wa serikali wametoa ufafanuzi wa kina wa sababu hizo za pingamizi lao, huku akirejea vifungu mbalimbali vya sheria, kanuni za bunge, katiba na kesi zilizowahi kuamuliwa na mahakama kuu na mahakama ya rufani. Wajibu wa mawakili wa Mpina wakawa na haya ya kuzungumza. Wakijibu hoja hizo, mawakili wa Mpina John Seka, kiongozi wa jopo, Ferdinand Makole na Edison Kilatu walipinga vikali hoja za mawakili wa serikali, huku Nao wakirejea vifungu vya sheria, kanuni za bunge, katiba na kesi mbalimbali zilizowahi kuamuliwa na mahakama hiyo, mahakama ya rufani wasisitiza kuwa ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Wakili Seka amesema kanuni za kudumu za bunge zilizonukuliwa na mawakili wa serikali zinapaswa kuzingatia sheria na katiba za nchi, na wakati bunge inaendelea shughuli zake, jambo la kwanza kuzingatia ni katiba ya nchi. Seka amesema ibara ya 89 kifungu cha kwanza inaelekeza kuwa kanuni za bunge zinatungwa lazima zingatiwe masharti ya kikatiba Tanzania, na ibara ya 26 kifungu cha kwanza ya katiba inatoa wajibu wa kila raia na taasisi nchini kuheshimu na kuzingatia katiba. Mheshimiwa, nimepotokea kukiukwa kwa masharti hayo ya kikatiba au haki nyingine za binadamu na milango mingine ikiwa imefungwa kwa mwananchi wa kawaida, jibu si kuandamana bali kuja kugonga milango na ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Wakili Seka amesema kutokana na hali hiyo ndio maana mteja wao Mpina ameamua kwenda mahakamani chini ya ibara ya 108 kifungu cha pili na ibara ya 107A kifungu cha kwanza ili kutatua changamoto ya kuondolewa bungeni kwa utaratibu usiozingatia masharti ya kikatiba, kwani hakuna njia nyingine mbadala. Wakili Seka amesema haki zake za katiba anazostahili akiwa bungeni au nje ya bunge hazikufuata katika mchakato wa kuisimamisha. Kuhusu nafuu mbadala chini ya kanuni ya 5 kifungu cha 4 ya kanuni ya bunge kwamba alipaswa kwenda kulalamika kwa spika, wakili Seka amesema sio sahihi, kwani huyo huyo ndiye anayemlalamikia kumshtaki na ndiye huyo huyo aliyemhukumu, akisisitiza kuwa mahakamani ndiko mahala sahihi. Pia wakili Seka amesema badala ya ripoti ya kamati ya bunge kuwasilishwa bungeni na kujadiliwa huku wabunge wakijadili tabia zake, lakini yeye hakupewa haki ya kusikilizwa na hatimaye wakapendekeza adhabu tena wale wale waliojadili. Ameongeza mambo mengine aliyotuhumiwa ameyafanya nje ya bunge, huku akihoji kama kuongeza na vyombo vya habari kuhusu kile alichokiwasilisha, yaani ushahidi bungeni ni moja ya mambo yanayolindwa na sheria. Kwa hiyo kwa kuja kuamua kuwa hili lilifanyika nje ya bunge ni mahakama hii. Wakili Seka amesema pia malalamiko mengine ya mteja wao ni kuitwa mwongo wakati anasema alichokisema ni kweli. Kwa hiyo mpaka kuna watu wawili, mmoja anasema ni ukweli, mwingine anasema ni uongo. Hivyo kuna hitajika mtu ambaye ni independent, asiye na upande, ambaye atasema huu ni uongo au ni ukweli, na mtu huyu ni mahakama yako mheshimiwa. Hata hivyo, wakili Seka amehitimisha kuwa kinga ya bunge ina mipaka na kwamba mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo. Kwa upande wake, wakili Makole pamoja na mambo mengine amesema tofauti ya Uingereza ambako bunge ndilo lina mamlaka juu nchini Tanzania, katiba ndiyo iko juu ya vyombo vyote. Kuhusu kuunganishwa waziri wa kilimo, wakili Makole amesema kuwa ingawa hakuna nafuu zozote zinazoombwa dhidi yake, lakini kwa kuwa ametajwa katika nyaraka na kwamba isingekuwa vyema kuendelea bila kumuunganisha ili kumpa nafasi na yeye ya kusikilizwa. Kwa upande wake, wakili Edison Kilato amesema masharti ya kanuni ya 5 kifungu cha 4 ya kanuni ya bunge hayakidhi kuwa nafuu mbadala wa mteja wao kusikiliza malalamiko yake kwa spika yule yule anayelalamikia. Pia amesema kuwa uamuzi ambao mteja wao anaulalamikia uliridhiwa na mbunge zima na hakuna utaratibu wa kikanuni alioainisha kuupinga. Hivyo amesema katika mazingira ya kesi hiyo hapakuwa na nafuu badala ambayo mteja wao angeweza kufikia. Kuhusu kufungua shauri la mapitio ya mahakama, amesema kuwa nafuu zinazotolewa katika shauri hilo sio anazoziomba mteja wao, akibainisha kuwa miongoni mwa nafuu anazoziomba ni fidia ambayo haitolewi kwenye shauri la mapitio ya mahakama. Wakili Kilato amesema kuwa ni kupitia shauri hilo tu la kikatiba chini ya ibara ya 108 kifungu cha pili ya katiba na 107A mteja wao anaweza kupata haki anazoziomba na ambazo haihitaji kutumia kwanza nafuu zilizopo. Hivyo amesema ibara hizo mbili ndizo nafuu mbadala yake pekee na hakuna nyingine. Jaji Mbwaga baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili ameahirisha kesi hiyo mpaka Oktoba 11, 2024 saa 8 mchana kwa ajili ya uamuzi wa pingamizi hilo la serikali. Mimi ni Ezekiel Mtewere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.